Be prayerful.
Tunaomba kabisa tena kwa moyo.
We pray very wholeheartedly.
Kuna maombi ya kuomba, hata unaweza kuwa umekaa lakini uko maombi.
The prayer that we make, you may be seated, but you're still in prayers.
Upige magoti, uko maombi.
You kneel down, still in prayers. You're walking, but still in prayers.
Unatembea, uko maombi. Maana shetani naye hangoji hata umekaa ndio aje.
But the devil doesn't wait until you sit down before he comes to you. Oh no. You're walking, you're seated, whatever you're doing, he just comes to where you are.
Unatembea, umekaa, unafanyaje? Yeye anakuja hapo hapo. Sasa tuwe waombaji.
Now we should be very prayerful.
Tusingoje mpaka dhuruba ndio hii, ndio sasa kila mmoja anaomba.
We should not wait for the storm, then we start praying.
Tuombeni sasa.
Let's pray right now.
Hatujui kesho utakuweje.
We don't know how it will be tomorrow.
Na tuombee huu uchaguzi tena.
And let's pray for the elections also.
Haki ikatendeke.
For righteousness to be done, justice to be done.
Mateso, vurugu ya kila aina, Mungu amwanzilishe atuokoe.
All persecutions and every type of trouble, may God of the founder save us from them.
Uchaguzi ni kitu kizuri sana.
Elections are actually a very nice thing because you're electing somebody.
Maana mnachagua mtu. Sasa kwenye kuchagua hakuna vita.
Now, wherever you're electing anybody, there's no fight, there's no war.
Tuombeni Mungu, uchaguzi uwe wa mapenzi ya Mungu,
Let's pray to God that the election should be of the will of God,
si wa vita, mafarakano,
not of wars and disturbances, until people don't sleep in their houses.
hata watu wakose kulala nyumba zao. Hii si haki.
This is not right.
Tuombeni Mungu, hata mmeenda kupiga kura, hata mkirudi
Let's pray to God. So when you go to do the voting, when you come back,
unalala, lakini unasema vile naona fulani amepita.
you sleep, but you say, the way I'm seeing matters, so and so is one.
Yule naye anasema naona fulani amepita.
And the other one says, I think what so and so is one.
Kesho anatangaza amepita, basi.
Tomorrow it'll be announced as the winner, that's all.
Kwa tunashukuru wanaenda mbele.
So we thank God that they're going forward.
Lakini mtu amepita, hakupita, unatafuta rungu sasa, unatia hamu njiani.
But one has won, maybe he didn't win. Now you look for a club and wait, stall somebody on the way.
Huu sio uchaguzi wa Mungu.
This is not the election of God.
Watu walipiga kura baharini, maana kuna msukosuko, hawajui ni nini.
People voted in a sea where there was so much disturbance without knowing what it was.
Basi wakaenda huko na huko kutafuta ni kitu gani.
So they went here and there, looking around for whatever it was.
Kakutwa kuna mmoja amelala hapo.
Then one was found asleep there.
Kaambiwa, wewe unalala saa hii, hii shida iliyoko huioni?
They asked him, you're sleeping at this time. Don't you see the trouble we're in?
Akajieleza, maana kura ilimwangukia Yona
He informed about himself because the election fell on Jonah.
kwamba yeye ndiye anasababisha,
That is the one who is causing all that trouble.
lakini hakukuwa na vita.
But there wasn't any fight there.
Akasema, nitupeni mimi, waliopita wacheni hivi, mimi nitupeni aishi.
He said, no, just throw me down. Let those ones who have won, but just throw me away and the other.
Haya, akatupwa yeye, akatupwa
Okay, it was thrown into the water.
yeye, naye akawa amewekea ndrofa yake hapo.
And his Land Rover had already kept ready for him.
Mungu adharau mtu,
God doesn't despise anyone.
akaambiwa ingia hapa mzee,
He was told to board the thing.
mpaka Ninawi.
He was driven up to Nineveh.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Mungu ni wa ajabu ndugu zangu.
God is very wonderful, my dear brethren.
Haya, vita vikaisha.
Okay. The fight came to an end.
Ule msukosuko, vita vyote vikaisha.
Then all that trouble came to an end.
Nasi tumuombeni Mungu likatendeke hivyo, likafanyike hivyo.
Let's also pray to God so that may be done that way. That may happen in that manner.
Uchaguzi wa amani.
That election should be an election of peace.
Hata ukipita wa kushindwa na wa kufaulu, hata wakae pamoja wale mbuzi.
And so when it passes, whoever has won, whoever has been defeated, they sit together to God, please.
Unajua watu hupeana mikono
You know, people shake hands in some areas.
sehemu nyingine. Kama umenishinda tunapeana mkono tena, namuombea endelea bwana.
If you have defeated me, you just shake hands and you pray for him, say, go on, man.
Hakuna vita.
There's no fight.
Nakwenda kuchukua mlima wa mawe, unaambia amenishinda kwa nini?
But you're going to take a heap of stones and say, why did you defeat me?
Utaomba hayo mawe yabaki hivyo,
And it shall remain that the stones may remain as they are.
watu watosheke na chochote kitakachotokea.
Then people should be satisfied with it, whatever results come out.
Maana ya kura ni kwamba asije mtu akaamua peke yake.
The meaning of voting, it means one should not decide anything on his own. No, no.
Watu wanapewa uhuru, chagueni.
People are given the freedom to choose.
Watachagua sasa, wangu ni fulani.
Then they'll now choose, mine is so and so.
Hata useme wewe unampigia, hata utangaze mpaka yaishe.
You don't just say you vote for him. You don't even announce it. Up to the end of it.
Tutaomba Mungu aliye hai
We shall pray to the living God
ili kusudi tukapate kuokolewa.
so that we may be saved.
Na tuombeni ili haya yanayozungumza yakaweze kutendeka kwa njia ya amani.
And let's pray. So whatever I'm talking about here, these things should be done in a very peaceful manner.
Usiache hata kuna matatizo ndio tuende tuombe.
Don't wait until you have complications, then you ask for prayers.
Tuombeni mapema, kuwe na amani, tumuweke Mungu mbele.
Let's pray very early that there should be peace. Let's put
Mungu, okoa watu wako Bwana.
And we tell God, save your people, Lord.
Chochote kitakachofanyika kiwe cha mapenzi yako, kisicho cha mapenzi yako ukiondoe.
That whatever happens should be of your will. Anything which is not of your will, please remove it.
Haya ndiyo mambo ya watu wa Mungu.
These are the prayers of the people of God.